المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار انتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله عليه وسلم أزكى صلاة وأتم سلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإيمان، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عباد الله، عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunamsifu na kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala shukurani ambazo ni mfano wa amri zake, na tunakiri ya kuwa sisi waja ni wenye kushindwa kumsifu na kumtukuza namna inavyostahiki, kwa kuwa wengi wetu hatukupewa ufahamu wa kutambua cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote hapa ndiyo marejeo yetu. Nikishahidilia kuwa, nikikubali kwa moyo, nikitamka kwa ulimi, nikitangaza hadharani imani yetu ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia ninakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie mahala alipolazwa mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo, tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mwingi wa ukarimu, mwingi wa huruma. Nasi tunakuomba Allah utuweke katika orodha ya waja wako wacha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni na kadhalika nami nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, bila shaka walisha faulu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa wasiyatun lilawwalina walakhirin, na ucha Mungu ndiyo wasia wa watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Akazungumza aliyetakasika na kila sifa yenye upungufu, mwenye sifa zilizokuwa kamili, Ndani ya kitabu chake kitukufu akasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Muislamu anapokuwa anasoma Qur'ani, Qur'ani inazungurukia katika misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni msingi wa kujua ufalme na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa pili, unapokuwa unasoma Qur'ani, Qur'ani ndio desturi na mfumo mzima wa maisha yako mazima, namna utavyoishi ndani ya ndoa, namna utavomwabudu Allah tabarak wa taala, yote hayo yamezungumzwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika msingi wa tatu, Qur'ani inapokuwa inasomwa inasimulia habari na visa vya watu wa kale. Qala Allahu ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibaratun liulil albab, bila shaka katika kusimulia visa vya watu wa kale ndani yake kuna maonyo, ndani yake kuna mawaidha kwa wale ambao akili zao zinafanya kazi, kwa wale ambao wanaotafakari. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inawaongoza watu katika njia iliyonyooka sawa sawa. Wayubashiru almu'minin, na inawapa bishara njema wale ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina ya'maluna as-salihat, wale wanaofanya matendo mema na kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawatangazia ya kuwa juhudi zao hazipotei bure, anna lahum ajran kabira, hakika wao watakuwa na malipo yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akiwatahadharisha wote wasioiamini siku hiyo ya mwisho, siku ambayo watausimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuulizwa yote walioyafanya katika maisha yao haya ulimwengu. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale ambao wasioamini siku hiyo ya akhira, a'tadna lahum adhaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumewaandalia adhabu iliyokuwa chungu. Bila shaka ndani ya Qur'ani kuna sura ambayo ni fupi yenye maana kubwa, sura ambayo ukiisoma inakuzidishia imani. Wa hiya shifau yustashfa biha alalil, sura hiyo ukimsomea mgonjwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala anapata nafuu na kupona. Wa hiya alwaqi'atu liannaha taqi qari'uha su'a, na sura hiyo ni kinga yule ambaye atakayeisoma inamkinga pamoja na mabaya. Sura iliyokuwa adhim ndani ya Qur'ani imekusanya maana zote za Qur'ani, kwa kuwa Qur'ani inazunguruka katika misingi mitatu. Nayo ni sura gani? Ni sura ya ufunguzi wa Qur'ani. Ayuhal mu'minun, ndugu zanguni katika imani, ikaitwa sura hiyo Suratul Fatiha. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza ndani ya Qur'ani akasema, dhalika alkitabu la raiba fi, hakika hichi ni kitabu ambacho ndani yake hakina shaka. Hudan lilmuttaqin, kitabu hichi Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia mtume wetu Muhammad kuwa uongofu kwa umma wake. Na pia Allah tabarak wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala aliyemteremshia mja wake kitabu, walam yaj'al lahu iwaja, wala hakujalia ndani ya kitabu hicho maneno yenye mgongano, maneno yenye kupingana, bali ni maneno yaliyokuwa matamu, maneno ya uongofu. Sura hiyo ambayo ni sura tukufu, hiya sala, sura hiyo ni sala, imeibeba ibada yako ya swala. La salata biduniha, hakuna swala pasina kuisoma sura hiyo. Anatusimulia Ubada, Mwenyezi Mungu amridhie, ya kuwa Mtume rehma na amani zimwendee alisema, la salata liman lam yaqra bi ummi alqurani, muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin bifatihati alkitab, hana swala yule ambaye Asiyesoma mama wa Qur'an hana sala. Yule ambaye asiyesoma sura ya ufunguzi wa kitabu. Na pia akazungumza Mtume rehma na amani katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira ambayo alipokea Muslim, anatusimulia mtukufu wa daraja, anasema la salata liman lam yaqra fiha bi ummi alquran, hana swala kabisa yule ambaye asiyesoma mama wa Qur'an. Fahiya khidajun man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidajun, atakaye sala ambayo hakusoma mama wa Qur'ani, basi sala yake imekuwa pungufu, sala yake haikukubaliwa na Allah, sala yake imeharibika, ameinama na kuinuka. Ibadallah, waja wa Allah tabarak wa taala. Wasummiya alfatihatu fatihatan, na sura hii ikaitwa sura ya ufunguzi wa Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ndiyo sura ambayo inayofungua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili, ndiyo sura ambayo inayofungua sala zetu na ibada zetu, ziwe za sunna, ziwe za faradhi. Sala yoyote unayoswali unafungua kwa suratu Alhamdu Al-Fatiha. Ayuha almuslimun, ndugu zanguni katika imani, waumini, bila shaka sura hiyo wa hiya awwalu suratin nazalat kamila, ndiyo sura ya mwanzo kabisa iliyoteremka yote kwa pamoja. Sio sura ya mwanzo kuteremka ndani ya Qur'an, bali kwa utukufu wake iliteremka yote kwa pamoja. Bali sura ya mwanzo kuteremka ndani ya Qur'ani kwa kukubaliana kwa wanazuoni wa tafsiri ni Suratul Alaq, aya 5 za mwanzo. Lakini kwa utukufu wa sura hii Allah tabarak wa taala aliteremsha yote kwa pamoja, na hii inaonyesha utukufu wa sura hii. Wa hiya min suwaril makkiyah, nayo ni miongoni mwa sura ambazo zimeteremka katika mji mtukufu wa Makka. Wakaziweka alama wanazuoni za kuonesha utapokuwa unasoma Qur'ani ama unasomeshwa au unaisikiliza Qur'ani, kufahamu moja kwa moja kuwa sura hii ni sura imeteremkia wapi. Alama ya kwanza ya sura za Makka, kullu suratin fiha lafdhu kalla, kila sura ambayo ndani yake kuna neno kalla. Kalla sayakfuruna biibadatihim wa yakununa alayhim didda, kalla bal la yakhafuna al-akhirah, kalla la wazar, kalla bal tukadhibuna bid-din, kalla la yumbadhanna fil hutama. Utaposikia neno kalla unaposomwa ndani ya Qur'ani, moja kwa moja fahamu kuwa sura hiyo ni sura ambayo iliyoteremkia katika mji mtukufu wa Makka. Alama ya pili, kullu suratin fiha sajdatun, kila sura ambayo ndani yake kuna alama ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Utaposali nyuma ya imamu, unamuona imamu akiteremka chini kwa ajili ya kusujudu. Fasjudu lillahi wa'budu wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Hiyo ni alama ya pili ya sura za Makka. Alama ya tatu ya sura za Makka, kullu suratin fiha qissatu Adam wa Iblis, kila sura ambayo inayosimulia habari za Nabii Adam pamoja na Iblis, moja kwa moja fahamu kuwa sura hiyo ni sura ambayo iliyoteremka katika mji mtukufu wa Makka. Alama ya nne ya sura za Makka, kullu suratin awwaluha hurufu tahajji, kila sura ambayo inaanza mwanzo wake na hurufu za mkato, hurufu almuqatta'at, alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, yasin, qaf, nun. Moja kwa moja fahamu kuwa sura hiyo ni sura ambayo iliyoteremka katika mji mtukufu wa Makka, isipokuwa sura mbili, Suratu Ali Imran na Suratul Baqara. Hizi ni sura ambazo zimeteremka katika mji mtukufu wa Madina. Alama ya tano ya sura za Makka, sura za Makka aya zake ni fupi, tofauti na sura za Madina aya zake ni ndefu ndefu. Utapokuwa unasoma ndani ya Qur'ani, ya ayyuhal muddathir, al-haqqa wal mursalati urfa was samai wat tariq wal fajr wad duha wal asr, Moja kwa moja fahamu ya kuwa sura hiyo ni sura iliyoteremkia katika mji mtukufu wa Makka. Alama ya sita ya sura za Makka, bila shaka Qur'an ilimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam sawa na mazingira aliyokuwa naishi nayo katika mji mtukufu wa Makka, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa anamteremshia Qur'ani sawa na hali aliyokuwa nayo. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hakika sisi tunateremsha Qur'ani kwako ya Nabii Muhammad. Kidogo muda wa miaka 23 Allah tabarak wa taala akimteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka alama ya mwisho ya sura za Makka, maneno yake ni magumu katika kuyatamka sawa na mazingira ambayo aliyokuwa anaishi nayo mtume, rehma na amani zimwendee. Qur'ani ilikuwa ikimteremkia katika hali tofauti, na hapa unapokuwa unasoma ama unasomeshwa unapata uzito katika kutamka sehemu hizi. Unaweza kutoa labda msomesha mtu alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Unamsikia mtu anasoma alladhi anqadha dha, sio anqadha dha, sio alladhi anqadha, sio anqadha. Unamsikia mtu hapo panakuwa pazito kwake. Na kadhalika ukisoma suratu Al-Qamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, kuna uzito katika kuzitamka sura hizo. Ayuha almu'minun, ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake Ubayya ya kuwa atamfundisha sura bora ambayo haijawahi kuteremka ndani ya kitabu cha Taurati wala kitabu cha Injil wala ndani ya kitabu cha Qur'ani, sura ambayo
Mfano wake kwa ubora. Mtume alayhi salatu wassalam akamfundisha sahaba huyo Fatihatul Kitabi, hiya sab'ul mathani, ni sura yenye aya saba zenye kujikariri na kujirejea. Wal Qur'anul azim alladhi utitu, na ndiyo Qur'ani tukufu iliyopewa na kuzawadiwa mimi Mtume, rehma na amani zimwendee. Anatusimulia sahaba wa pili, wal hadith rawahu al-Bukhari. Anatusimulia sahaba wa pili ambaye ni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema nilikuwa ninasali, Mtume akawa ameniita, sikuweza kumwitika kwa kuwa nilikuwa ndani ya swala, sikuweza kumwitika Mtume, rehma na amani zimwendee. Nilipomaliza kuswali nikawa nimesogea kwa Mtume nikamwambia, ya Rasulullah, uliponiita nilikuwa tayari nimeshaanza ibada, nikashindwa kuitika Mtume. Mtume alayhi salam alimwambia sahaba huyu, alam yakul la, hivi atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istajibu lillahi wa rasul, mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wake, idha daakum, pindi watapokuiteni. Sahaba akawa amejieleza kuwa alikuwa ndani ya swala, kisha Mtume alayhi salatu wassalam
akamfundisha sahaba huyo na kumwambia la uallimannaka a'dhama suratin fil Qur'an qabla an nakhruja min almasjidi, nitakufundisha sura kubwa na adhim na tukufu na bora ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kabla tujatoka msikitini. Anatusimulia sahaba, kisha nikamuona mtume anasimama akanishika mkono, falamma arada an yakhruja, kipindi mtume alipotaka kutoka nikamkumbusha, ya Rasulallah, sulinambia ya kuwa utanifundisha sura bora na tukufu ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia sahaba, hiya sab'ul mathani, ni sura yenye aya saba zenye kujikariri na kumtukuza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal Qur'anul azim alladhi utitu, na ndiyo Qur'ani tukufu niliyozawadiwa mimi mtume, rehma na amani zimwendee. Anatusimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie yeye pamoja na baba yake, katika hadithi ambayo aliyopokea al-Imam Muslim, bainama Jibrilu qa'idun 'inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam idh sami'a naqidan min fawqin, siku moja malaika Jibril, kamando wa malaika, alikuwa alikaa pamoja na mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee. Malaika hawa
Hawateremki isipokuwa kwa amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja na jambo kama jinsi alivyozungumza Allah tabarak wa ta'ala, wama natanazzalu bihi wama natanazzalu illa biamri rabbika, wala sisi hatuteremki isipokuwa ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika huyo aliyekuwa kamando wa malaika alipokuwa karibu na Mtume alayhi salatu wassalam, alikuja na jambo fulani. Wanasikia kelele kutoka katika mbingu, wananyanyua macho yao na kutizama mbingu, wanauona mlango wa mbingu unafunguka. Malaika Jibril anaanza kumpa Mtume alayhi salatu wassalam ujumbe na maagizo, anamwambia ya Rasulallah, hadha babun minas samai futiha alyawm, huyu ni mlango wa mbingu unafunguka siku ya leo. Lam yuftah qattu illa alyawm, haujawahi kufunguka kamwe isipokuwa siku ya leo. Wanazala minhu malakun, na akateremka malaika mbingu ilipofunguka. Malaika huyo anakuja na jambo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jumbe gani, ni ujumbe gani aliyokuja nayo akimletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Alipofika karibu na mtume akawa amemtolea salamu. Baada ya kumtolea salamu akamwambia, abshir binuraini utitahuma ya Muhammad, furahi kwa kupewa nuru mbili, zawadi mbili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yu'tihima nabiyyun qablaka, hajawahi kuzipewa nabii yoyote kabla yako. Ni zawadi gani hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizomzawadia mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam? Ama zawadi ya kwanza, Fatihatul Kitabi, sura ya ufunguzi wa kitabu ambayo ni suratul Fatiha. Na zawadi ya pili, wa khawatimu suratul Baqara, aya za mwisho za suratul Baqara. Watukufu wa Islam, bila shaka katika kuzingatia maneno haya, walamma aujaba Allahu ala almu'minin, na Allah kuwajibisha waumini an yaqra'u hadhihi surata, kuisoma sura hii iliyokuwa adhim katika kila sala zao, iwe sala ya sunna, iwe sala ya faradhi, iwe sala ya jeneza, fardan am naflan, kana hariyun bilmu'min an yahris ala an yatafaqaha fiha, ilikuwa ni kila mmoja kati yetu kuweza kujihimiza kuweza kuifahamu sura hii. Wako wengi wetu sura hii wanaisoma kimakosa, bila shaka sala zao hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jukumu la kila mmoja ambaye anaisoma sura hii kimakosa akae karibu na mwalimu aweze kuisoma ili aitengeneze sala yake. Kana hariyun bilmu'min, ingelikuwa ni kila mmoja anajihimiza an yatafaqaha fiha, kuweza kuifahamu sura hiyo, wa an yataarafa ala asrariha, na kujua siri ambazo zinazopatikana ndani ya sura hiyo, wa an yaqifa ala maaniha, na kuweza kuzingatia na kusimama kunako maana yake, kwa kuwa ni sura ambayo fiha aqidatun, ndani yake kuna imani ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposimama umeacha shughuli zako, unamlilia Allah tabarak wa ta'ala kwa kusoma iyyaka na'budu, ni wewe tu Allah tunayekuomba, tunayekuabudu wewe Allah, hatukuabudu pamoja na mwingine. Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe peke yako tunayekuomba msaada wakati wa shida, hatuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwako Allah tabarak wa taala. Ihdina sirata almustaqim, Allah tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka. Unaiomba dua hii. Na kadhalika wakazungumza wanazuoni wakasema, sura hii Allah tabarak wa taala alijua ya kuwa itasomewa nyuma ya watu wengi, ndio maana ikaja ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha miongoni mwa mitume wako na wale ambao waliokufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wakafa hali ya kuwa ni mashahidi, na wale ambao ni wakweli na watu wema, wote hawa ni katika njia ya wale wema waliofanya nini, waliotangulia. Kisha wanamaliza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na mambo mazito, mambo mabaya. Unamalizia ghairil maghdubi alaihim, Allah nakuomba unikinge na njia ya wale ambao uliwaghadhibikia, uliowakasirikia. Ni watu gani hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwakasirikia na kuwadhibikia? Ni Mayahudi, kwa kuwa waliujua ukweli lakini hawakuweza kuufata. Wala dhalina, Allah nakuomba uniepushe na njia ya wale ambao uliwapoteza, waliopotea.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha qala al-imamu wala dhallina faqulu amin, mtaposalia nyuma ya imamu akamalizia kwa kusoma suratul Fatiha, basi ambao mko nyuma yake itikieni amin, itikieni amin. Ndugu zanguni katika imani, bila shaka sura hii ni sura iliyokuwa adhim, sura iliyokuwa kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika muumini akitizama ndani ya Qur'ani atakuta ni sura tano peke yake zimefunguliwa na neno alhamdulillahi rabbil alamin. Sura ya kwanza ni hiyo sura ya ufunguzi wa Qur'ani. Sura ya pili suratul An'am, Allah tabarak wa ta'ala alianza kwa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Allah anafungua sura ya tatu suratu Sabai, anafungua kwa neno hilo. Kadhalika sura ya nne suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Sura ya mwisho ya tano ni suratu Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ila akhiriha, mpaka mwisho wake. Wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra al-adyan wa ja'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu wa alihi wa sallam khayra al-anam wa ala al-ali wal ashab. Amma ba'du, faya ahla al-iman, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeichagua dini hii ya Uislamu akaifanya kuwa dini bora kuliko dini zote, na pia akamteua habibi wetu na mtume wetu Muhammad akamfanya kuwa mtume bora kuliko mitume yote. Tunaziomba sala na salamu na khairi na baraka zimminikie mahala alipolazwa mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atuweke miongoni mwa hao. Anazungumza al-Imam bin Qayyim rahimahullah sababu ya Allah tabarak wa ta'ala katika sura hiyo, akizungumzia nyumati za kale, akizungumzia Mayahudi, akizungumzia Wanaswara ambao ni Wakristo. Kwa nini Allah tabarak wa ta'ala alianzia Mayahudi? Anazitoa sababu tatu. Sababu ya kwanza, Mayahudi ni watu wa mwanzo kuishi katika mgongo wa nini? Wa ardhi. Ndio maana Allah tabarak wa taala akasoma ghairi, akaanzia ghairi almaghdubi alaihim wala dhallina. Sababu ya pili, Mayahudi walikuwa jirani ya Mtume alayhi salatu wassalam, maana yake walikuwa karibu na uongofu, lakini hawakuweza kuufata ukweli, hawakuweza kuongoka. Ndio maana Allah tabarak wa taala anasema ghairi almaghdubi alaihim, Allah tunakuomba utuepushe na njia ya wale ambao uliwaghadhibikia. Hiyo ni sababu ya pili. Ama sababu ya tatu, Allah tabarak wa taala kuanzia Mayahudi kabla ya Manaswara. Mayahudi ni watu wenye ukafiri zaidi kuliko Manaswara. Ndio maana Allah tabarak wa taala akianzia Mayahudi. Na katika aya hii kuna faida ya kuonesha kuwa ndugu yangu katika imani, unatakiwa kujikinga na watu wa aina mbili ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha ndani ya Qur'ani. Watu gani hao? Mayahudi na Wakristo. Unatakiwa kuweza kujitahadhari na watu aina mbili. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi ambao mlioamini msiwafanyi Mayahudi na Wakristo kuwa vipenzi vyenu, kuwa marafiki zenu, mkawapenda mapenzi makubwa mpaka mkawaweka ndugu zenu nyuma ya migongo yenu. Ayyuhal mu'minun, ndugu zanguni katika imani, anatusimulia sahaba mwema wa Mtume Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kuwa masahaba wa Mtume walikuwa ndani ya msafara, wakapita katika vijiji miongoni mwa vijiji vya Waarabu, fastadhafuhum, wakaomba wapewe hifadhi wawe wageni wa hicho kijiji, lakini wanakijiji hawakuweza kuwaruhusu kwa kuwa palikuwa pako tatizo ndani ya kijiji chao. Ni tatizo gani hilo lililokuwa ndani ya kijiji? Bila shaka ilikuwa ni tatizo likubwa, kwa kuwa mfalme wa kijiji alikuwa ametokolewa na nge ama na nyoka, muda mrefu anaumwa akisumbuliwa na maradhi, wakitafuta madaktari mbalimbali, kila daktari akija kijaribu, ugonjwa unazidi na kuongezeka mpaka wakawa wamekata nini, wamekata tamaa. Lakini alikuwa mmoja katika watu hao mwenye upeo wa hali ya juu, aliwauliza wale masahaba, hal fikum raqin, je, kati yenu kuna yule ambaye Anayejua kusoma ruqya, kwa kuwa alikuwa anaelewa hakuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya Allah tabarak wa ta'ala ameyathibitisha ndani ya kitabu chake akasema, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa, na tukateremsha ndani ya Qur'ani yale ambayo ni ponyo ya maradhi yanayoonekana na maradhi yasiyoonekana, ponyo ya hali ya juu na dawa ya hali ya juu, wa rahmatun lilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anaiteremsha Qur'ani hii kuweza kuwa rehma kwa waumini. Wala yazidu alkafirina illa khasara, wala Qur'ani haiwazidishii wale wote wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni khasara. Sahaba mmoja akapandisha mkono akamwambia, mimi ninajua kusoma ruqya. Akamfata mfalme akamsomea Fatihatul Kitabi, sura ya ufunguzi wa Qur'ani. Fabara arrajul, pale pale mfalme akapona. Ikaja katika upokezi wa hadithi fakaannama, ikaja katika upokezi wa hadithi kuwa akasimama kama mtu ambaye aliyekuwa amefanya nini, amefungwa. Kwa inaonyesha umuhimu wa sura hii. Baada ya mfalme kupona, alichukua zawadi na zizi la mbuzi kumzawadia sahaba. Baada kumzawadia sahaba, fa aba an yakbalaha, sahaba kakataa kupokea lile zizi la nini, la mbuzi, mpaka kamuulize Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini ndiye ilikuwa ni mimi na wewe, bila shaka atunde tizama tu tukamuulize Sheikh Baba Eid ama tukamuulize Sheikh Said Ali, atunde tizama hivyo, ndepokea tu moja kwa moja na kuzungumza maneno haya eti Allah na yeye mwenyewe anaona hali ambayo tunayo. Maana yake hakuna mafunzo, maswahaba walilelewa katika mafunzo ya kiimani. Sahaba anasogea kwa Mtume alayhi salatu wasalam na kumuuliza na kumwambia, ya Rasulullah, ma raqitu illa bifatihati alkitab, sijabahatikiwa kumsomea sura nyingine isipokuwa nimemsomea suratu Fatihatul Kitabi, sura ya ufunguzi wa Qur'ani. Mtume baada ya kumsomea sura hiyo kwa uwezo wa Allah tabarak wa taala, kwa kuwa maneno yake hayana shaka, hudan lilmuttaqin, bali ni uongofu kwa wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uwezo wake Allah, mfalme alipata nafuu. Baada ya kupata nafuu, akawa amenizawadia zizi la mbuzi. Nikaona siwezi nikapokea zizi hilo la mbuzi mpaka kwanza nije nikuulize Mtume, unasema aje, nipokee zizi la mbuzi ama niliache? Mtume alayhi salatu wasalam akatabasamu akacheka na kuona kuwa sahaba alilelewa chini ya mafunzo na kumwelewa Mtume. Mtume akamwambia, nenda ukachukue, hakika hiyo ni zawadi yako. Na hapa tunapata mawaidha kupitia kisa hichi ambacho kilichopokelewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Anatusimulia hapa Ibn Qayyim rahimahullah, anasema ulinipitia mji katika mtukufu wa Makka, ulinipitia wakati nami nikiwa katika safari ya kuelekea katika mji mtakatifu wa Makka. Zamani walikuwa watu wanasafiri pamoja na dawa zao. Baada ya mimi kuelekea katika mji huyo mtukufu wa Makka, walikuwa wanasafiri pamoja na dawa zao pamoja na waganga. Fafaqadtu tabiba wadawa, nikawa nimepoteza dawa pamoja na mganga, tumepoteana, nikawa nimeumwa njiani, maradhi yakanikamata, homa kali kabisa nilipofika katika mji mtukufu wa Makka. Fakuntu akhudhu shurbatan min ma'i Zamzam, nikawa nachukua maji ya Zamzam, wa aqra'u alaiha miraran, kisha ninasomea suratul Fatiha, nasoma sura ya ufunguzi wa Qur'ani na kunuia manuizi yangu sawa na hali ambayo niliyokuwa nayo. Fawajadtu bidhalika, nikakuta ndani ya sura hiyo kuna ponyo ya hali ya juu. Hapo utamkuta mwenzetu katika kaka wa Kiislamu ama katika dada wa Kiislamu amekutana labda na mwenzake, unaelekea wapi? Eh bana, mimi nakwenda kwa Mwalimu Jafari kufanya nini? Maana yake nakwenda na bidoo langu ili afanye nini? Anisomee maji. Anashindwa kuelewa kuwa kisomo hata yeye mwenyewe anaweza kafanya nini, akajisomea. Na bila
Unaweza kuwaona watu wawili wanalia kilioni, unajiuliza nani aliyefiliwa katika hao watu wawili. Unamwona mwingine analia sana, mwingine tu anashindikiza wenye kulia. Bila shaka mwingine anapigiwa simu anakwenda kupokea pembeni, kwa kuwa huyu sio aliyefikiwa na msiba. Anasema niaje sasa, ile gari ilipatikana mteja.
Maana yake yule ambaye ana matatizo, ana maradhi, hawezi kuwa sawasawa na yule ambaye asiyekuwa na nini, na matatizo, asiyekuwa na maradhi.
Bali Muislamu mzuri ni yule ambaye anayetizama. Hakuna shekhe hata mmoja atakwambia kwenda kusomewa ni haramu wala ni makosa, bali ni jambo ambalo linaruhusiwa katika sheria. Lakini kisomo bora ni wewe kujifanyia wewe mwenyewe, sawa na manuizi ambayo unayo, sawa na maumivu ambayo unayo ndani ya nini, ndani ya mwili wako. Umeamka katika nyakati za mwisho za usiku, umefanya ibada nyakati zilizokuwa bora, umejikurubisha karibu na Allah tabarak wa taala. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi, sehemu anayokuwa mja karibu na Mola wake, fi jawfi al-layl al-akhir, ni mwisho kabisa wa usiku. Umeamka, umefanya ibada, umeinua mikono yako, umelilia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumlilia Allah tabarak wa taala, unaelewa kuwa hakuna mponyaji zaidi isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume rehma na amani akasema, inna Allaha khalaqa daa wad-dawaa, hakika Mwenyezi Mungu ameumba dawa na akaumba magonjwa. Inna Allaha khalaqa daa wad-dawa, hakika Mwenyezi Mungu ameumba magonjwa na akayaumbia dawa. Fatadawa ya ibadallah, mtapoumwa enyi waja wa Allah, msikae hivyo hivyo, fanyeni sababu za kujitibisha, fanyeni sababu za kutumia madawa, na imani yenu ikiwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tatadawa biharam, lakini msitumii dawa zilizokuwa haramu, zilizoharamishwa na sheria. Wal hadithu rawahu Abu Daud, na hadithi hii alipokea al-Imam Abu Daud. Baada ya kusimama usiku, adhana alfajiri natoka akiwa yuko macho, anaelewa kuwa ni wakati bora kabisa sasa. Baada ya adhana alfajiri kutoka, anasimama anasali raka zake mbili baada ya adhana, kwa kufata kauli ya Mtume ambayo Mtume alayhi salatu wassalamu aliyosema, rak'ata alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili za kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Anajua kuwa msikitini labda wanakimu sala baada ya dakika 20, anachukua maji yake anayatia pale mbele, anasoma al-Fatiha. Nani kati yetu asiyejua al-Fatiha? Anasoma al-Fatiha. Baada kumaliza al-Fatiha anatia manuizi yake. E Mwenyezi Mungu, umeuondoa mchana, unajua kumeupeleka, na kadhalika usiku huu unaelekea kuondoka, wewe ndio unajua kwenye utafanya nini, utaupeleka. Allah uliyesimamisha mbingu bila nini, bila vinguzo, bila vinguzo. Allah tabarak wa taala, unaanza kumsifu Allah kwa sifa zake, falillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah tabarak wa taala na majina mazuri mazuri, basi mwiteni kwa hayo majina yake. Unaanza kwanza kumsifu Allah, wewe ndio uliyetandika mabahari katika mgongo wa nini, wa ardhi. Allah, mimi ni mja wako, nina maradhi ya muda mrefu. Allah, mimi nimeishi ndani ya ndoa yangu, lakini ni kadha wa kadha. Allah, mimi nimebahatikiwa kuwapata watoto, lakini watoto wangu Allah wana matatizo, ni kadha wa kadha. Maana yake unanuia sawa na yale ambayo unayo, bila shaka ni katika njia iliyokuwa bora kabisa ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa shay'un akramu ala Allah min ad-du'a, na hakuna kitu kilichokuwa kitukufu kama zaidi ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbakum, hakika Mola wenu ni mkarimu zaidi, ni mwingi wa aibu kwa mja wake. Anapomuona mja wake analia na kupandisha mikono yake akimlilia shida zake, akimwadisia mambo yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia aibu ya kumrudisha mikono mitupu pasina kumjibu. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال حبيبكم مصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الإسلام. اللهم انصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.